Mimi natoka kidogo naenda bondeni kule. Kuna watu niliwaacha jana wakimalizia malizia kazi fulani. Sasa sijajua mwendelezo wao.
Lakini na mazungumzo kidogo na wewe.
Mazungumzo gani tena mke wangu?
Hivi wewe na Zena mpoje?
Zena? Zena nani huyo?
Unajua hiki ni kijiji. Kitakachofanyika chochote kile haiwezi kuwa siri.
Kuna jambo gani limetokea? Mbona unanificha ficha?
Salama, vipi hali? Marahaba, wazima?
Za siku.
Ah, nzuri, hamuonekani watoto.
Tupo. Mbona umepotea sana mama?
Ah, mi nipo tu.
Upo?
Nipo tu watoto wangu, sijui nyie, maanake hata sijawaona.
Tupo.
Eti eh? Haya.
Daneno tumpe.
Mpe.
Hivi mama, hujui kinachoendelea kuhusu mumeo hapa kijijini?
Haka, sielewi chochote. Kuna nini?
Mumeo atia aibu, mumeo atoka na Zena.
Mume wangu mie.
Zena huyu huyu unamjua wewe, ndio anatoka na mumeo. Tena penzi paje tia neno sutu. Hey.
Lakini nyie watoto, mna hayo maneno mnayoongea, mna uhakika nayo?
Mama, tunaweka nacho 100% kwa sababu alituja tukakuambia. Kwa hiyo mama, kuwa na uchunguzi, kuwa makini
Na si yenyewe tumemkataa ushoga naye hapa kijijini, manake anatia aibu. Atakuja kutembea baba zetu bure.
haswa.
Tumekataa ushoga naye.
Nashukuru sana watoto wangu kwa ujumbe mlionipa, basi nitafanyia kazi.
Aya mama. Na si ambea.
Tutaja tusutwe.
Sasa shoga yangu tukaenda neno looni vipi? Tukifa nao. Ha. Unasema. Sio sasa hatuwezi kukaa na neno shoga.
Ah, mama.
Huo ni utoto. Sisi tu watu wazima sasa hivi. Hatutaki kusikiliza maneno ya watu tu.
Unajua mume anauma eh?
Hata kama anauma, lazima uwe na uhakika na hilo jambo unaliongea.
Sasa hivi.
Salama za huko.
Sawa, shikamoo. Shikamoo. Vipi, mbona mizozo asubuhi?
Ah, hamna tatizo lolote, tunaongea tu.
Amani kabisa. Sawa, haina shida. Mimi nilikuja tu kuwasalimia, kujua hali zenu, nenda kibaruani kidogo.
Basi haina shida, kutokea tatizo lolote kama nakuhitaji nitakutafuta.
Ah, sawa.
Unaona sasa haya mambo ya aibu. Mtoto akija anatusikia tunagombana gombana sisi watu wazima. Usiwe na tabia hiyo bwana.
Yote unataka wewe mume wangu.
Nataka mimi ndio leo sikiza watu huko. Tutaishi vibaya kwa mtindo huo. Tuzoee mambo kama hayo.
Haya. Lisemwalo lipo lakini na kama alipo laja.
Nitoke wapi?
Ah, mambo
Mambo,
safi. Vipi, mbona uko hapa alafu umejinamia, sehemu yenyewe sio salama sana hii.
kichwa kinaniuma.
Ah, Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo ghafla tu umekuja, si ndio?
Nimetoka kisimani tu hapo, ngoja najisikia vibaya.
Lakini hata hivyo mimi nahisi mimi na wewe tushawahi kuonana zaidi ya mara mbili au mara tatu.
Kweli. Hata mwenye sura yako sio ngeni.
Sawa, mimi naitwa Ali. Lakini si vyema kukaa hapa ukiwa unaumwa. Unapoumwa unatakiwa urudi nyumbani kidogo, ule dawa alafu pumzike, ujisikilizie hali yako kwa nyumbani. Lakini hapa unawezekana ukazidiwa afu ikawa sio kitu kizuri.
Sawa.
Nyumbani si karibu na hapa au?
Ah, sio mbali, ni hapo tu.
Ah, basi sawa, twende nikusaidie.
Sitokuchosha.
Amna, usijali. Twende.
Aya, asante.
Ndio hapa.
Ekea hapo tu.
Za saizi.
Safi, vipi hali?
Safi kabisa.
Ali, kakangu anaitwa Muki.
Ah,
Kamuki, rafiki yangu anaitwa Ali. Nilikuwa najisikia vibaya kisimani akanisaidia maji.
Ah. Nafurahi kukufahamu ndugu yangu.
asante, nashukuru pia.
Karibu.
Asante. Haya, basi mimi nikuache.
Aya.
Bwana bro, Mungu akipenda.
Ah, asante wa. Yule si mtoto wa mzee Bakari yule?
Ndio yeye.
Oh. Hebu nikae ndani she.
Ah, sawa.
Basi baadaye.
Aya.
Ah. Hivi ni mara ngapi niongee? Eh? Nakuuliza, mara ngapi nimekwambia sitaji urafiki baina ya wewe na Zena?
Samahani kaka.
Ah, sio nikusamehe. Nimeliongea swala mara tele humu ndani. Sitaji ushoga baina ya wewe na Zena. Ukitembea na shoga ambaye hana maadili mazuri, na utakuwa huna maadili mazuri. Ukiwa na rafiki mwizi, na utakuwa mwizi. Nimekwambia sihitaji urafiki wewe na Zena.
Haitojirudia tena.
Haitojirudia tena. Sasa ikijirudia tena na kurudisha mjini. Sawa?